Nite dada yako Bikiguna Corporate Mbeya, napenda umbea kuliko kule, ukipenda nitemka balozi. Ukienda uniona mimi ujue umeona umbea. Ukiniona mimi ujue umeona dada mjini. Ukiniona mimi umeona yanayoendelea mjini. Mambo ni mengi kweli kweli kuliko unga ngano. Tupo naye hapa. Dada mfupi lakini ana mambo marefu. Tupo naye hapa, anajiita mwenyewe Kimondo. Kwa nini Kimondo? Leo utajua. Najua hujui, leo utajua kwa nini watu hawajalala kwa ajili yake. Ndimu, mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Wewe ndo maana halisi ya mdogo wa umbo mkubwa wa mambo.
Yeah, kabisa.
Kwa nini Ndimu kwanza?
Nilipewa na baba yangu.
Babako kabisa kuita Ndimu.
Yes.
Kwa nini?
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtundu.
Ulikuwa mtundu? Utundu upo aina nyingi. Ulikuwa unaparamia miti, ulikuwa unachokoza wakubwa, ulikuwa una utundu gani mpaka akasema hiki kindimu kinakata shombo?
Utundu wa kitoto.
Mbona kama sio kweli? Sasa kwa nini hadi sasa hivi bado watu wanakuendelea kuita Ndimu, Ndimu, Ndimu?
Ndio limekuzika mpaka sasa hizi.
Basi mbea mwenzangu, mimi nilijua labda Ndimu labda kachachuka, hajatulia, kumbe wala alikuwa tu mtoto mtundu mtundu ndio akaitwa Ndimu. Jamani, mmemwona Ndimu kwanza? Hebu muonyesheni Ndimu mambo yake. Ndimu anaonyesha alivyochachuka. Ndimu, hongera sana, umependeza.
Asante.
Kwanza kwa nini umeitwa Kimondo?
Mtasha huyo.
Kwa nini sasa Kimondo?
Si watu wafupi?
Nasikia watu wafupi mnapenda sana ugomvi.
Sana kabisa. Kama mimi mgomvi.
Kwa nini sasa?
Mimi ndio uruka wangu, napenda ugomvi. Shari ndio udhaifu wangu.
Bila ugomvi wewe hainogi.
Hapana, siwezi kulala. Hapana lala.
Bila ugomvi.
Hapana, zeshen hiyo.
Kama kuna kitu gani ambacho ni mtu akikufanyia lazima tu ugomvi, yani ankwepe kabo.
Sipendi unafiki.
Katika engo gani?
Yoyote ile. Yaani mimi muda wote na wifi katika kichwa changu, muda wote najidownload.
Wifi muda wote unajidownload.
Sio shida zangu.
Hauogopi bando wala nini?
Siogopi chochote. Siogopi mkubwa wala mtoto.
Anakuambia kichwani mwake muda wote ana wifi. So mwenzangu nami unasubiri mpaka uconnect hotspot? Hapana. Yeye muda wote anajidownload. Ndimu mkata shombo. Tunaona kabisa Ndimu lazima ikate shombo, lakini inasifika kabisa mtoto wa Ilala lazima ukija Ilala ukutane na Ndimu. Kama wewe upo Ilala haumjui Ndimu, wewe haupo Ilala. Kwa nini Ilala nzima wanakujua Ndimu kama Ndimu?
Ndio nilipozaliwa, ndio nilipokulia.
Kuna jambo gani ambalo ulilifanya mpaka mwenyewe sasa hivi unasema he, na hakika kabisa ukija Ilala lazima unione mimi?
Kuna watoto wa mjini na wenye mji wao. Mimi mwenye mji wangu, sio mtoto wa mjini.
Tutofautishe. Tudadavulie, sisi hatujui.
Mimi yani mwenye mji wangu nimezaliwa Dar es Salaam, sijavamia mji. Kwa wale wenye mji wao wanavamia, mimi mtoto wa mjini na mji wangu. Nimezaliwa Ilala, nimesomea shule Ilala.
Tueleze vizuri. Ndimu wewe una haraka ukakacheze Kigoma. Hebu tuambie vizuri. Na kuona unatuambia juu juu. Sisi mimi nimevamia mji, kuna yule aliyezaliwa ambaye ndo mwenye mji wake. Wenye mji wake wana sifa gani? Watu wenye mji wao wana sifa gani?
Si nimezaliwa.
Ukizaliwa tu basi.
Yani nimezaliwa Ilala, yani nimezaliwa Amana. Nimesomea Ilala.
Kwa hiyo
Shule ya msingi nimesomea shule ya msingi Ilala. Sekondari Msimbazi. Kwa mimi sija na magari ya matunda. Mimi mtoto wa mjini. Yaani kwetu Bungoni. Kwa yani kuanzia Buguruni Sheli mpaka Boma yani najulikana. So folena.
wewe umekuja mjini au umezaliwa mjini? Ushapata kujua yanayoendelea mjini, basi twende sasa hivi ukapate msuuzo. Msuuzo umetolewa na nani? Leo msuuzo unatolewa na Swahum Nurdini, ndiye mwana wasuuza na wasuuza. Alafu tukirudi hapa na mimi nitakuogesha na sabuni nzuri kabisa kutoka kwa Wix. Sasa hivi tuna Wix scrub, yani hiyo unasugua mwili mzima. Nikitoka kusuuzwa na kuja kukuogesha na kusugua. Utatakata taka taka.
Naitwa Mama Mwana, naitwa Mrs. Msukuma. Sasa nasemaje mimi? Sitaki unafiki wala umbea kiukweli. Alafu pia siwataki marafiki wanafiki. Na ndio maana niko peke yangu. Shoga yangu window, shoga yangu bwana wangu. Kwa tuishi kwa mipaka afu tuheshimiane.